A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'il mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ni mara nyingine tena tunakutana katika mwendelezo wa somo letu la Jifunze Kusoma Qur'ani. Leo tukiwa katika sehemu ya 6 ya somo letu la herufi, ambapo ndio itakuwa mwisho wa somo la herufi, kwa ndio ukamilifu wa herufi zote. Kwa tunaanza leo na herufi yetu ya mwanzo ambayo ni wawun. Inaitwa wawun. Wawun. Wawun inapokuwa mwanzo wa neno inakuwa namna hii, kama vile haijashikana kitu, kama unavyoona hapa katika mfano waswala. Hapa wau ipo mwanzo wa neno. Ama wau inapokuwa katikati ya neno inakuwa na umbo kama hili unaloona hapa. Hapa wau ipo katikati ya neno kama ilivyokuja katika mfano qaulun, na wau hapa ipo katikati ya neno. Ama inapokuwa mwisho wa neno inakuwa namna hii kama inavyokuwa katikati ya neno umbo lake. Mfano wa neno yad'u, unaona wau hapo ipo mwisho wa neno. Ama herufi yetu ya tatu ni haun. Ha, ha, haun. Hii ina tofauti na ile ha, ile ha, ha. Hii ni ha, ha. Kwa hiyo hii ni haun, haun. Na inapokuwa katika mwanzo wa neno hau inakuwa mfano kama unaona picha hii, umbo lake inakuwa namna hii inapokuwa ipo mwanzo wa neno, kama unaona katika mfano hapa hadhaba au hadhaba, unaona ha hapa ipo mwanzo wa neno. Ama inapokuwa katikati, miongoni mwa umbo yake inakuwa na umbo kama hili. Mfano imekuja katika hapa katika neno jahila, unaona ha hapa ipo katikati ya neno. Ama inapokuwa mwisho wa neno inakuwa na umbo kama hili unaliona hapa. Kwa mfano wajaha, hapa hau ipo mwisho wa neno. Ama herufi yetu ya tatu ni yaun. Yaun. Unachoangalia katika ya ni kuangalia huo mkunjo, au wakati mwingine unaangalia nukta zake mbili chini. Ya inapokuwa mwanzo wa neno inakuwa na umbo kama hili. Kwa unachoangalia wewe hapa ni kuangalia nukta mbili chini, kwa sababu ukiangalia umbo hili utakuta ba inapokuwa mwanzo wa neno inakuwa na umbo hili, ta inapokuwa mwanzo wa neno inakuwa namna hii, tha inapokuwa mwanzo wa neno inakuwa na umbo hili. Hata nuni vile vile inapokuwa mwanzo wa neno inakuwa na umbo kama hili. Tofauti iliyokuwepo ni kuangalia nukta. Ukiona nukta mbili chini, basi hiyo ni yaun, ipo mwanzo wa neno. Kwa mfano neno hili naona yadkhulu, yadkhulu, hapa ya ipo mwanzo wa neno. Ama ya inapokuwa katikati ya neno inakuwa na umbo kama hili unaliona hapa. Mfano bai'un, bai'un, hapa ya ipo katikati ya neno. Ama inapokuwa mwisho wa neno inakuwa na umbo kama hili unaliona hapa. Mfano wa neno khashia, unaona hapa ya ipo mwisho wa neno. Ama herufi yetu ya nne ni hamza. Unaona hii kimkunjo kiherufi hiki, hii ni hamza. Hamza hii inapokuwa mwanzo wa neno inakuwa namna hii, inakuwa juu ya alifu. Mfano akhadha, unaona akhadha, hapa hamza ipo mwanzo wa neno. Ama inapokuwa katikati ya neno inakuwa na maumbo ya namna hii, inategemea imeanza huko nyuma, herufi ya mwisho ina haraka gani. Ikiwa herufi yake ya nyuma ina kasra, basi hamza inakuwa kama hapo unapoona hapo mwanzo ilivyokuwa. Ama ikiwa herufi yake ya nyuma ina dhamma, unaona hamza inakuwa juu ya wau. Ama herufi yake ya nyuma ikiwa na fatha, utaona hamza inakuwa ipo juu ya alifu namna hii. Kama hapa imeleta mfano mmoja, iko biisa, hapa hamza ipo katikati ya neno. Ama inapokuwa mwisho wa neno inategemea vile vile na haraka ya nyuma ya neno la herufi ya mwanzo ya nyuma yake. Kwa hiyo inaweza kuwa iko juu ya ya, au iko alifu peke yake, hamza peke yake iko chini, au iko juu ya alifu, au iko juu ya wau. Kama ilivyokuja katika mfano hapa, nimeweka mfano mmoja hapa, hamza ipo juu ya alifu, khataa, hapa hamza ipo mwisho wa neno. Ama herufi yetu ya mwisho ambayo hii herufi si kama herufi peke yake, ni herufi ambayo ni herufi mbili ambayo tumeshaisoma. Hii inaitwa lam alifun. Lam alif, kwa sababu hapa kuna lam na alifu. Kwa hiyo hapa lam inapokuwa mwanzo wa neno, lam alif inakuwa peke yake mwanzo wa neno kwa namna hii, kama hapa katika mfano lahadha. Inapokuwa katikati ya neno kwa umbo kama hili, kama hii mfano kalamun. Inapokuwa mwisho wa neno inakuwa namna hii kama neno rusula, hapo lam alifun ipo mwisho wa neno.
Kwa hiyo mpaka hapa niseme kwa kifupi, tutakuwa tumekamilisha darsa ya somo la herufi, na tumeanza kusoma herufi ya mwanzo mpaka tumefikia herufi ya mwisho. Kwa hiyo wajibu uliokuwepo ni juu yako kuzirejea hizo herufi kwa umakini, kuzikariri vizuri, kuzifahamu maumbo yake jinsi gani yanavyobadilika inapokuwa mwanzo wa neno, mwisho wa neno, katikati ya neno, ili uweze kuzicontrol vizuri na kuzifahamu. Tukapoanza kusoma maneno yakiunganika, basi uweze kuwa unasoma kwa uzuri kwa haraka. Kwa hiyo kama ilivyo kawaida, zisome herufi hizo vizuri bila kukosea, kisha baada ya hapo rekodi voice yako, tuma kwa mwalimu wako ili aweze kukusahihisha kama umepatia au umekosea. Kama ilivyo kawaida, kwa wale ambao hawapo ndani ya grupu, wanaweza kutuma majibu yao au kazi zao katika namba yangu ya simu ya WhatsApp ambayo inapita hapo kila wakati ili waweze kusahihishwa. Kwa hiyo mpaka hapa ni mimi ndugu yako Suudi Luheta. Tukutane tena katika darasa inayokuja bimashiatillahi subhanahu wa ta'ala. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.